Usharifu si sifa. Usharifu ni kuzaliwa, ila mtu anaweza kujiita hata nabii, mtu anaweza kujiita hata nabii, kwa sababu kuna watu walidai ule utume, kuna watu walidai ule utume, na kuna watu wanajiita kwamba wao ni mitume. Hawadai, wanajiita tu. Kama mtu kujiita ushekhe, mimi ni shekhe, kwa sababu ushekhe si jina, ushekhe ni performance. Kwa hiyo usharifu ni nasaba, usharifu ni nasaba. Lakini mtu akijiita sharifu haina tatizo, lakini kujitakidi yeye ni sharifu wa kinasaba na yeye si sharifu, hilo makosa. Kwa sababu Mtume swalla sallam anasema mal'unu man intasaba ila ghairi abawayhi, anayejinasibisha. Mathalan, kuna watu wanajiita wazungu na wao si wazungu, lakini yeye anajiita wazungu kwamba najiweka kizunguzungu, lakini kujiweka kizungu huyu mzungu, wala kujiweka kiafrika huyu Mwafrika. Ina maana mzungu akivaa nguo za Masai ndo ashakuwa Mmasai, lakini kajiweka Kimasai. Umenifahamu? Na hatuwezi kumganyia mzungu haki yetu kwa sababu yeye kajiweka Kiafrika Afrika. Kwa hiyo na yeye mtu akijiweka kisharifu sharifu hapewi haki ya usharifu, hana daraja ya usharifu. Hatutamwambia huyu ni haramu kula zaka, huyu ni haramu kitu kadhaa, huyu anastahiki mathalan kuoa alokuwa sharifu. Masharifu anaweza kumkataa kumwambia bwana, wewe si kufu yetu sisi katika kuoa, wewe ni sharifu jina tu, umejipa tu jina kama sharifu. Kwa hiyo mtu ana haki, tuwapeni watu haki katika kujipa majina, lakini na wewe upewa jina litumie uzuri, kwa sababu asili lile jina halikuja hivi hivi. Ila tuna tabia mtu mathalan, alhamdulillah, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimezaliwa katika kizazi ambacho kwamba chanasibika na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naona saba yangu si ya ambayo haina kutia huku wala huku wala huku, straightforward, moja kwa moja, tumekubalika, tumejulikana. Lakini ninapofanya jambo zuri waambia masharifu wapenda kujiona, lakini ninapokosea utasikia sharifu gani yule? Ananikubali kwa usharifu nikikosea, lakini hanikubali kwa usharifu nikipatia. Hii ni makosa. Aliyekuwa sharifu kwa kupatia shati tumpe haki yake, na aliyokuwa sharifu kwa kukosea tumlaumu, na tumwambie mtu usijipachike katika usharifu wa kinasaba ikiwa wewe si sharifu wa nasaba. Sema mimi ni sharifu kwa kijina na nimependa kuita jina kama hili, si kwa maana kwamba najinasibisha na masharifu, kwamba nalipenda tu hili sharifu. Mimi napenda tu sharifu kama jina, lakini sharifu kama nasaba, kama familia, mimi si sharifu. Ajiweke wazi. Unajua siwezi kukwambia wewe kweli una karama au huna karama. Unajua kuona una karama ni itikadi yangu mimi. Mimi nikaona huyu ana karama, ila tujaribuni kuwa wakweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza nataka nitoe taarifa moja. Hakuna anayestahiki kuigizwa kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huwezi wewe kuwa ni mfuasi wa Mtume na unaishi kimtazamo sio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mathalan, huwezi kutuvalia kilemba cha bluu ukasema unamfuata Mtume kwa sababu haijathibiti Mtume amevaa kilemba cha bluu. Huwezi kuvaa pete zaidi ya moja ukasema mimi navaa pete ni sunna ya Mtume. Haijapokewa Mtume. Mtume alikuwa na pete zaidi ya moja, lakini hakuvaa zaidi ya moja. Sasa shekhe, unaposema mimi navaa pete kwa ajili ni sunna ya Mtume, tutakwambia Mtume kavaa pete lakini hakuvaa zaidi ya moja. Sasa wewe hii sunna hii umeitoa wapi ya kuvaa pete mbili, tatu, nne? Na kuna mambo haya yanajulikana si ya ushekhe. Manake Mungu amejalia mashekhe wana miondoko yao ya kumfuata Mtume, na wasokuwa mashekhe wana alama zao za kuonesha hawa si mashekhe. Umenifahamu? Unajua hii dini ya Mungu ni dini ya ukweli. Ukiwa mkweli utadhihiri na kujulikana kuwa wewe ni mkweli. Na ukiwa ni tapeli au ni mganga au ni muongo utakuja dhihirika. Hakuna katika dini kutofedheheka. Ikiwa leo katika kusafiri kuna kufedheheka, utasikia mtu kashikwa na pasipoti, itakuwa dini ya Mwenyezi Mungu? Umenifahamu? Alafu dini ya Mwenyezi Mungu haikuja tutibu mili, tutibu nafsi. Tabibu wa kweli ni yule ambaye kwamba alikuwa alomtoa mtu katika kuacha kuswali akaswali, lakini si yule alikuwa kwa anaenda India kutibiwa. Wewe ishi usiwe mgonjwa, mwisho wa kwisha utakufa. Lakini matendo sasa, kumtibu mtu ni kuwatibu watu matendo mabaya, asiwe na chuki, asiwe na ugomvi, asitusi watu, asitapeli watu, asidanganye watu. Umenifahamu? Huyu ndiye tabibu mzuri.
Na shida tulionayo tumeokosa matabibu kama hawa. Ama mtu kwamba amerogwa, aloniroga mimi atakuja kupambana na Mwenyezi Mungu, na niroge ninyanyasike, niungulike miaka 50, mwisho wake anaishi kwa maisha bila ugonjwa atakufa, na anaishi kwa ugonjwa atakufa. Lakini suala, mimi nitakufa vipi na wewe utakufa vipi? Tabibu mzuri ni yule ambaye kwamba ataweza kutoa nyoyo katika chuki, katika machukivu, katika ugomvi, katika balaa, katika utapeli, kuzipeleka zikalingana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Basi Sheikh, shukrani. Kulikuwa na mengi sana ya kuzungumza, lakini tunaona muda sio rafiki.
Hamna neno na.